Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji, na sasa tunaingia katika sehemu ya 32, simulizi inatosha Raisi. Katika sehemu ya 31 tuliona pale ambapo Hansi alikuwa ameshapata matatizo, na matatizo yale yalikuwa ni matatizo makubwa sana, kwa sababu kesi ya madawa ya kulevya ilikuwa ni kesi ambayo si kesi ya kitoto. Kwa upande mwingine tuliona Glory alikuwa amepata majibu kutokea hospitali. Hatukujua ni majibu gani hayo, lakini alikuwa na furaha sana na alikuwa akitaka kumshirikisha Hansi juu ya majibu yale. Sasa ni kitu gani mpenzi msikilizaji ambacho kiliendelea kwenye simulizi yetu hii? Nini hatima ya Hansi? Nini hatima ya Glory baada ya kuja kugundua kwamba Hansi alikuwa kwenye matatizo? Basi nikukaribishe sana. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Na leo mpenzi msikilizaji, ningependa kidogo kupata maoni kutokea kwako juu ya mwandishi Steven Zakaria. Unamwonaje Steven Zakaria katika simulizi yake hii Inatosha Raisi? Basi achia komenti yako hapo chini na muhusika atakuja kuzisoma komenti hizo. Pia mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kucomment na kusubscribe. Vile vile mkaribisha mwenzako kwa ajili ya kupata simulizi kutokea kwetu. Karibu sana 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 hii simulizi ya Inatosha Raisi katika sehemu ya 32. Karibu sana mwanafamilia wa Simulizi Arena. Nyumbani kule kwa Hansi, Glory alikuwa amekaa pale anamsubiri Hansi ili aweze kumpa taarifa ambayo alikuwa amepata kutokea pale hospitali. Akiwa amekaa pale peke yake, mlango ulikuwa ukigongwa, na yeye alikuwa akiamini kwamba Hansi ndio alikuwa akigonga mlango ule. Hivyo aliweza kumruhusu aingie ndani. Lakini alishangaa sana baada ya kumuona Athumani ndio alikuwa ameingia pale ndani. Karibu shemeji, alisalimia Glory pale baada ya Athumani kuingia ndani. Asante. Athumani aliweza kuongea kinyonge sana, kitu ambacho kiliweza kumshtua sana Glory. Vipi? Mbona kama hauko sawa? Kuna usalama kweli huko ambapo unapotoka kweli? Aliuliza Glory, na kidogo alikuwa na mashaka. Usalama ni mdogo, maana Hansi amekamatwa na polisi. Amekamatwa kwa kosa lipi? Glory alimuuliza kwa mshangao sana. Twende kwanza kituo cha polisi ukaongee naye kwanza, ndipo atakuelekeza kilichotokea, alizungumza Athumani, na hivyo Glory pamoja na Athumani waliweza kuondoka pale. Baada ya nusu saa waliweza kufika pale kituo cha polisi na kuomba kuonana na Hansi. Walipopata nafasi ya kuonana na Hansi, Athumani aliweza kumwacha Glory aongee na Hansi, na baada ya hapo ndio yeye ataongea naye. Kipi kimesababisha uwe hapa mume wangu? Aliuliza Glory huku akimtazama Hansi kwa huruma. Mke wangu, ni jambo gumu kweli kweli, ila usijali, Mungu hawezi kutuacha peke yetu. Asubuhi nilipofika kazini, kuna mtu alikuja pale ofisini kwangu na kudai kwamba anataka kuweka hisa kwenye kampuni yangu. Tuliongea mambo kadhaa hivi, ila kabla maongezi yetu, polisi walifika pale na kudai kuwa wanahisi huenda anajihusisha na madawa ya kulevya. Kiukweli nilishangazwa sana na jambo hili. Ila baada ya hapo waliniomba kwamba waweze kukagua ofisi na kujiridhisha kwamba sifanyi biashara hiyo. Na kwa kuwa mimi nilikuwa naamini kabisa kwamba sijawahi kujihusisha na biashara hiyo, niliwakubalia wafanye ukaguzi. Hivyo walifanya ukaguzi wao kila kona na kwenye ofisi yangu hawakupata chochote kile. Sasa baada ya kutoka pale kwenye ofisi yangu, waliomba kukagua kwenye gari yangu, napo niliweza kuwaruhusu. Walipokagua gari langu ndipo walikuta madawa ya.
Glory aliweza kumkatisha Hansi baada ya kusikia madawa ya kulevya. Alijikuta akiishiwa nguvu kabisa, kwani alikuwa akijua kabisa kwamba ile kesi ilikuwa ni ngumu sana. Oh my God. Sasa itakuwaje jamani? Vipi, ni kweli unauza madawa ya kulevya Hansi? Aliuliza Glory huku jasho likiwa linamtoka. Sijawahi kabisa kufanya biashara hiyo, na sijawahi kabisa kuwaza kwamba nitafanya kazi ya kuuza madawa ya kulevya. Nikifikiri kwa kina, nahisi Mr. Paul ndio ameandaa mchezo wote huo, na naamini kuna mtu amempa hii kazi, alizungumza Hansi. Kwa nini kila wakati matatizo hayaishi kwetu? Linatoka hili linaingia lingine. Ina maana Mungu aoni haya yanayotokea kweli? Alizungumza Glory kwa huzuni wa hali ya juu, na alikuwa akimwangalia Hansi. Mke wangu, upaswi kumlaumu Mwenyezi Mungu. Haya ni mapito tu na yatafika mwisho wake. Usiwe na shaka. Na kuomba usichoke. Usichoke kuvumilia. Na pia usiache kumuomba Mwenyezi Mungu, maana ndiyo msaada wetu kila siku. Kuwa na imani, alizungumza Hansi, japokuwa alikuwa akizungumza kwa huzuni sana kiasi kwamba Glory machozi alikuwa kama yanamlengalenga hivi. Alikuwa akimwonea huruma sana Hansi. Nimekuelewa mume wangu. Vipi sasa, kipi kinakwenda kutokea baada ya hapa? Maana nina wasiwasi moyoni mwangu. Sijui ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, alizungumza Glory kwa huzuni wa hali ya juu. Sijui mke wangu, ila usijali. Mungu atatusaidia tu, Hansi aliongea. Na kutokana na Glory kusikia maneno yale kutokea kwa Hansi, aliona kabisa kwamba hakuna haja ya kumweleza kile kitu ambacho alichokuwa ameelezwa na daktari. Hivyo aliweza kuongea mambo mengine, na muda ulipokuwa umekwisha, Glory aliweza kurejea nyumbani. Moyoni mwake Glory hakuwa na raha kabisa, na alikuwa akijiuliza nani alikuwa amesababisha jambo lile. Furaha aliyokuwa nayo sasa ilikuwa imeondoka kabisa, na hata pale alipokuwa amefika nyumbani alikuwa hana amani. Alijihisi kwamba alikuwa ni mpweke sana, kwa sababu kwa muda huo alikuwa ni peke yake, na wakati yeye alikuwa ameshazoea kuwa na Hansi. Hii kesi ni ngumu sana, japokuwa nimetengenezewa, ila sidhani kama itawezekana kuimaliza, maana ni jambo gumu sana na sijui itakuwaje kwa kweli. Hansi alikuwa anazungumza na Athmani pale baada ya Glory kuondoka. Usijali Hansi, huenda ukweli ukafahamika na hautofungwa, alizungumza Athmani. Sawa, ngoja tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitajiri, alizungumza Hansi. Na baada ya hapo Hansi aliweza kurudishwa rumande. Hansi aliweza kufunguliwa mashtaka ya kujihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya, hivyo tarehe ilisomwa ya shtaka lake. Upande wa Glory alitafuta mawakili ambao waliweza kumsaidia Hansi ili kuweza kushinda kesi ambayo ilikuwa ikimkabili. Hatua za hapa na pale ziliweza kuchukuliwa kuelekea siku ya Hansi kusomwa shtaka hilo. Wakati Glory alipokuwa akipambana mchana na usiku kushirikiana na Athmani kuhakikisha kwamba walikuwa wakimsaidia Hansi. Upande wa pili kila kitu kilikuwa kinaenda sawa, na walikuwa wanahakikisha kwamba ushahidi ulikuwa unapatikana na Hansi anapelekwa gerezani. Ushahidi ulikuwa umekamilika na pia majaji wote walikuwa wameshaelekezwa juu ya kile kitu ambacho kilichokuwa kinatakiwa kufanyika. Siku ya kusomewa mashtaka kwa Hansi ilifika. Hivyo Hansi aliweza kusomewa mashtaka pale lililokuwa likimkabili. Baada ya hapo ilitolewa siku ya kusikilizwa kwa kesi, ambapo upande wa pili wa mshtakiwa uliombwa uweze kufika pale kwa ajili ya kutoa ushahidi. Polisi nao waliweza kuombwa pale kwa ajili ya kufika pale kwa ajili ya kutoa ushahidi, na endapo ushahidi wa pande mmoja utakamilika, basi uamuzi unaweza ukatolewa siku hiyo.
Kwa kifupi mpenzi msikilizaji, yani walikuwa wanatengeneza mazingira kwamba Hansi asiweze kuchomoka katika ile kesi. Kwanza majaji walikuwa tayari wameshapangwa, na vile vile hata ni walikuwa wakitaka ni ushahidi uweze kwenda kwa haraka. Yani lengo lao kwamba Hansi asiweze kuchomoka katika kesi ile. Na kama tunavyojua kwamba kesi ya madawa ya kulevya ni kesi ambayo kubwa sana. Yani ikikukuta mpenzi msikilizaji, ndio utajua ukubwa wa kesi hiyo. Na japokuwa Hansi yeye alikuwa anajua kabisa kwamba amebambikiziwa kesi ile, ila alikuwa anaona kabisa kwamba hawezi kuchomoka katika hiyo kesi. Mheshimiwa, kila kitu kinakwenda sawa kama ulivyotuambia, na tarehe ya hukumu tayari inakwenda kutolewa. Ni lazima hukumiwe, maana mazingira yote tumeshaweka vizuri. Mtu ambaye alikuwa amepewa kazi ya kuhakikisha kwamba Hansi anafungwa jela aliweza kumpatia rais taarifa ile juu ya jambo ambalo lililokuwa likiendelea. Vizuri sana. Hakikisha kila kitu kinakwenda kama nilivyowaelekeza, kwani sitaki uzembe juu ya jambo hili. Sawa? Alizungumza rais. Hakuna shida mheshimiwa. Kijana yule aliongea na simu iliweza kukatwa. Kwa upande wa Glory, yeye alikuwa akiwaza peke yake. Huenda anahangaika namna hii kumjua aliyehusika na hili bila kujua ni baba, maana anamchukia sana Hansi. Sasa leo na hapa kama ni yeye anafanya mambo yote haya ili niachane na Hansi. Sitomwacha mpaka kufa kwangu. Sitomwacha, anasema. Glory alizungumza na alikuwa ameweka mikono yake tumboni mwake. Tarehe ziliendelea kusogea na kuelekea siku ambapo kesi ya Hansi ilikuwa inasikilizwa na kutolewa hukumu moja kwa moja endapo ushahidi wa upande mmoja utakapokuwa umekamilika. Siku iliyokuwa inasubiriwa iliweza kufika na Hansi alichukuliwa na kupelekwa mahakamani. Glory naye aliweza kufika pale mahakamani, na moyoni mwake alikuwa akiamini kabisa aliyekuwa amefanya jambo lile alikuwa ni baba yake. Moyoni mwake alikuwa na wasiwasi juu ya hali ya Hansi, yani hakuweza kuijua hatima yake maskini. Kesi ilianza kusikilizwa na kila mmoja alikuwa amewasilisha ushahidi wake pale mahakamani. Baada ya ushahidi wote kupitiwa, ushahidi uliotolewa na polisi ulionekana kwamba ulikuwa na nguvu kuliko ushahidi wote ambao ulikuwa umetolewa pale. Basi baada ya ushahidi kukamilika, mahakama iliamuru kwamba Hansi aweze kufungwa miaka 15. Ilikuwa ni taarifa ya kuumiza sana kwa Hansi pamoja na Glory. Hansi alitokwa na machozi akiwaza ni namna gani Glory atakavyoishi pale atakapokuwa gerezani. Muda huo Glory naye alikuwa akitoka na machozi, asijue atawezaje kuishi bila ya uwepo wa Hansi. Alikuwa akiomba nafasi ya kuongea na Hansi kabla hajapelekwa gerezani. Sikuwahi kuwaza kama tutatengana mapema kiasi hiki, ila leo imetokea. Nina maumivu makali sana moyoni mwangu ambayo siwezi kabisa kuyaelezea, na najua kabisa chanzo cha maumivu haya ni baba yangu, maana hafurahii mapenzi yetu. Inaniuma sana Hansi, unakwenda gerezani na unakwenda gerezani unaniacha peke yangu. Nina taarifa japo utaipokea kwa furaha kutokana na hali hiyo iliyokuwa mbele yetu. Ila Hansi, tambua kwamba nina ujauzito, alizungumza Glory, na alikuwa akimwangalia Hansi kwa makini. Hansi alionekana kushtushwa sana na taarifa ile. Sasa mpenzi msikilizaji, mambo yanazidi kuwa mambo. Glory ana ujauzito na Hansi amehukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kwa sababu tu ya madawa ya kulevya. Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kitatokea katika simulizi hii? Nini ambacho Flora atakuwa na furaha gani baada ya kupata taarifa kwamba Hansi amefungwa? Basi tuungane katika sehemu ya 33 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea hapa katika simulizi yetu ya Inatosha Raisi. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kwa mawasiliano unaweza kunitafuta Victor Dismas 0716616279. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena au hujasubscribe, bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, na vile vile usiache kulike, kucomment na kumkaribisha mwenzako aje kusikiliza simulizi zetu hapa Simulizi Arena. Basi niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 33. Bye bye.